Naam, hii ni Kilwa Online TV na leo tumebahatika kutembelewa na mzee Ibrahimu Ramadhani Kabote aka Mzee Epuka. Huyu mzee alifanya kazi nzuri sana katika filamu ya Sumu na ndio filamu ambayo imemfanya mzee wangu ale kuku kwa mlija. Baada ya hapo mzee wangu akawa ashikiki, ashikiki kila sehemu mzee, ukienda unamkuta watu kutaka kupiga picha nini. Nakumbuka tulikutana katika uzinduzi ule wa Sumu pale Mlimani City. Katika watu ambao ulipata tabu sana kuzongwa na watu kuomba kupiga picha ulikuwa ni wewe.
Waandishi wa habari, waandishi wa habari
Waandishi wa habari wengi sana, yaani mpaka Gabo akasema inakuwaje?
walijaa kwangu na kunipa pongezi sana kwa kile nilichokifanya ndani ya Sumu, na ile ilikuwa sumu kweli kweli.
Ndio kikubwa sana. Anyway, tuanzie hapo. Mimi nafikiri talanta yako ni kubwa na jamii ishapata huduma kubwa kabisa kutoka kwako, lakini nataka tuanzie katika hizi tunzo mzee. Wewe ni nguli, nilitegemea tunzo za msimu wa juzi, msimu wa jana, walau ningekuona unapita pale katika kategori yoyote, lakini matokeo yake sio wewe wala sio wazee wenzio wote. Hii inakuwaje? Hizi tuzo zinakuwaje? Vijana tu pekee ndio wanastahili, wana haki ya kuchukua tunzo?
Hilo swali kwanza nakushukuru sana kwa kuniuliza hilo. Kiujumla wake kwamba katika sanaa rika ziko tofauti, kuna wazee, kuna vijana, au sio? Lakini wote tunacheza.
Ndio.
Sasa mbaya zaidi, mimi naona kwamba wanapata vijana tu, sisi wazee hata mmoja hatupati. Sasa sijui kulikoni hapo, sijui kulikoni.
Okay.
Kwa sababu sisi wazee tumepitwa na wakati.
Lakini tunaona akina Amitabh Bachchan, akina Mithun Chakraborty, akina Josh Clover, akina Dharmendra kule India wanachukua tuzo.
Wanachukua. Sasa mimi nashangaa kwa hapa, sijui hata sielewi.
Yeah. Tunaona kule Hollywood kule akina Sylvester Stallone Rambo, akina John Rambo pia akina Arnold Schwarzenegger, akina Bruce Williams, ni watu wazima wale, lakini wanachukua tuzo kila kukicha.
Wanachukua tuzo kwa kufanya vizuri.
Sasa kwa nini? Kwa nini hapa? Kwa nini?
Mimi bana nikiongea sana naonekana mnafiki, lakini kiujumla wake kibinadamu, mwenye mtu mwenye akili timamu ni kutoa haki kama jinsi Mwenyezi Mungu anapotoa riziki kwa watu wake wote, au sio bana?
Okay.
Kwamba wale wanaosimamia kutoa zile tuzo lazima wafikiri kwa upana hiyo swala, kwa sababu sisi wazee kwanza mambo bila wazee mambo hayaendi ati.
Okay. Yes. Hakuna kijiji kilichokosa mzee. Hakuna.
Wazee sio kila kitu ati, au sio bana?
Ndio.
Sasa na sisi angalau wangetutazama tazama, wazee na sisi tunacheza bwana, Uongo kama ulivyozungumza hapa, Sumu ilitendea haki kwelikweli, yani kila mtu kakubali.
Kwenye tunzo. Ndio. Yeah. Ndio. Ndio.
Lakini cha kushangaza
Okay. Nafikiri una bahati sana na Wema Sepetu. Niliona katika Kisogo ulicheza na Wema.
Kisogo nimecheza Wema na
Wema anakukubali sana. Unatumiaje hii platform ya Wema kukukubali?
unajua mtu huwezi kujijua isipokuwa utajua kama wewe uko nafasi gani, ubora gani, kupitia kwa watu. Watu wakisha kukubali basi ndio mambo yametengemayo.
Ndio.
Lakini bila watu kukubali, bado wewe jitengenezee mazingira ya ufanye kazi mpaka watu wakukubali.
Okay. So kwa hiyo Wema amekukubali sana, lakini inasemekana Gabo Zigamba yeye ndo alifanya jitihada za wewe kuonekana katika tasnia hii ya filamu, lakini zipo ambazo zimezagaa rumors kubwa kwamba wewe na Gabo sasa hivi haziwivi kweli?
Unajua siku zote kwa sisi binadamu kukoseana kupo, au sio? Hata kama wewe na mkeo mlioana mnapendana sana, lakini kuna siku mnakwazana. Hii sio jambo la kushangaa.
Okay.
Lakini kijumla wake nyinyi mnakorofishana, mnatakiwa mfike mahala, tulikosea mara gani, alafu kutengeneza utaratibu wa kuweza kushikamana, au sio bwana?
Ndio, ndio, ndio.
Mkaendelea na mambo mengine ambayo mazuri zaidi.
Ndio.
Lakini ukiona mtu anashindwa kulifanya hilo, basi ujue kidogo ana mapungufu. Mimi ni mzee, au sio bwana?
Sababu ni kijana na kijana wangu na nini, nimefanya kazi vizuri na nimefanya vizuri kiujumla wake. Au sio? Sasa sijui yeye mwenyewe anapofikiri na anavyoona kwamba mimi labda nimemkosea sana, alafu asijiuzi hata kidogo kuona kwamba labda mzee, ngoja nijifanye kama mjinga fulani kwa sababu mwenzangu ana cheo cha utu uzima na nini. Sasa sijajua maamuzi yake yako vipi.
Kwa hiyo automatically tumejikuta mna tofauti. Ama ilikuwaje? Yaani beef lenu lilianzia wapi beef lenu?
Bana we, ya kusema yako mengi sana mpaka mnafika mara mnakwazana, itakuwa ni hadithi ndefu. Kikubwa zaidi turudi pale pale kwa mtu mwenye akili timamu, pale alipojikwaa basi anatakiwa alipoangukia asitazame, atazame paliposababisha mpaka akaanguka.
Okay, fine. Nimekuelewa. Okay. Filamu ni biashara. Mikakati yako ikoje mwaka 2023, 2024 tunapoelekea huko? Filamu ni biashara. Mikakati yako ikoje katika filamu?
Ya kwangu mie.
Naam, utaendelea tu kuitwa post production au utakuwa producer wewe?
Mimi dhana yangu niliyokuwepo nayo sasa hivi nataka kubadilisha niwe producer mimi mwenyewe. Kwa sababu gani? Watanzania tumekuwa wagaigai sana, au sio bwana? Maneno na vitendo mbali. Nasema hivyo kwa maana tunaelewana kabisa bwana, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye kazi, hela tutapeana za namna gani, lakini ikifika mahala tutakuja kulipana. Haitokei. Tena tunaelewana kabisa naruka.
Okay.
Lakini usemi aliotamka ambacho ndio ushahidi mkuu hata kwa Mwenyezi Mungu anashindwa kutekeleza hayo. Na hao sio mtu mmoja. Yaani imekuwa kama mfumo vile.
Mfumo dume.
Sasa mimi hapa tayari nimeshajitengenezea mazingira fulani. Nifike mahala sasa niwe na mafiga matatu. Maana ukiwa na mafiga matatu chungu kinakaa.
Na kinaiva.
Takwenda kwa mtu kwa hela anayotaka tena nimeweka kabisa.
Ndio.
Kwa maneno tu haiwezekani, labda kwa mkataba maalum.
Okay. 2023, 24 panapo majaliwa, wewe ungependa kuanza kufungua panzia la kazi kuigiza na msanii gani mkubwa hapa nchini?
Sijajiweka sawa hilo kuona kwamba nitakuwa na nani, kwa sababu watu ndio wananihitaji mimi, kama nafaa kama sifai, au sio bwana? Kwa hiyo yoyote akitokea, bana, mimi nakuhitaji yoyote ile, hata awe mzee, hata awe nini au producer gani, kikubwa zaidi ni maelewano tu, tukafanya kazi kwisha.
Okay, nakupa nafasi ya kuwatakia mashabiki zako heri ya mwaka mpya na heri ya kuaga mwaka wa 2023. Nakupa nafasi hiyo, hebu watakie heri mashabiki zako.
Nashukuru sana kwa kunipa nafasi hiyo. Kwanza nawatakia heri ya mwaka mpya kwa kuona mwaka mpya 2024 uwe kwao ni wa kufunguka, sio wa kufungwa. Mambo yao yaende vizuri. Na mimi ndio kama mzee wao, mzee Epuka, na mashabiki wangu nawatakieni kila la heri sana kwa Mwenyezi Mungu. Tushikamane, tusitengane.